Hujambo na karibu katika Siri ya Sifuri. Mimi naitwa Majid Mswahili. Hapa ndio ambapo nasema mambo yana mambo yake. Mambo yakipata mambo yake hubadilika kuwa mambo, na yakikosa mambo yake hayawi mambo. Na ukitaka masuala ya lugha, fasihi na fasaha ya Kiswahili nyumbani kwake ni hapa katika Siri ya Sifuri, kilicho bora kabisa kabisa. Hii ni Channel 10. Sasa karibu sana. Leo tunataka tupite pite kidogo na tuzungumze masuala yanayohusiana na lugha na mnasaba wake na elimu, kama ambavyo umepata kusikia katika maadhimisho ya siku ya lugha mama duniani ambayo inaadhimishwa na shirika la sayansi, elimu na utamaduni la UNESCO, wamepata kusema mwaka huu kwamba tutazame namna bora ya kufanya almuradi lugha hizi za mama ama za kijamii ziweze kutumika katika mfumo wa elimu. Lakini nyuma 2019 UNESCO hao walitaja kwamba 50% za lugha zote mama duniani ziko katika hatari za kupotea. Nikisema 50% ya lugha mama duniani, nakusudia kusema hata lugha ya mama yangu, lugha ya Kizaramo pia ipo katika hatari ya kupotea. Profesa Mlawa, hii pengine inaweza kuwa chachawizo kwenu nyinyi watu wa Kisarawe na maeneo mengine, kwa nini lugha hizi zinataka kuondoka, pamoja na tajriba kubwa na masuala mengi ya maarifa asilia na maarifa razini katika lugha hizo. Sasa hapa leo kuzungumza masuala hayo ya masuala ya elimu na lugha, ninaye Profesa Hamza Njozi. Yeye ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulika masuala ya taaluma katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, kinaitwa MUM kwa jina maarufu sana. Tutazungumza naye hapa katika mji kasoro bahari Morogoro. Karibu sana Profesa Njozi.
Asante sana.
Ni fahari kubwa sana kukutana na wewe, mtu mwenye tajriba kubwa, ukitoa maarifa mengi katika masuala ya fasihi ya Kiingereza, ukiandika na ukifanya uchambuzi wa masuala mbalimbali. Lakini leo Siri ya Sifuri imepata bahati ya kukutana na wewe, kwa hivyo ni fahari kubwa kwetu. Bila shaka umepata kusikia UNESCO katika maadhimisho ya mwaka huu Februari 21 kuhusu lugha mama na mfumo wa elimu. Na nafahamu kwamba UNESCO anachosema hapa ni kwamba tutazame namna bora ya kutumia lugha zetu tunazozifahamu vizuri katika kufundisha, kitu ambacho sisi hapa Tanzania kwa namna fulani imekuwa tofauti kidogo. Chini huko shule za msingi tunatumia lugha zetu tunazozifahamu, lugha ya Kiswahili. Inapokwenda sekondari mpaka vyuo vikuu tunabadilisha kwenda katika lugha ya Kiingereza. Tuanze hapa hapa kwa UNESCO, lugha mama na elimu kama kauli mbiu ya mwaka huu, ungeweza kusema nini kwa muktasari, Profesa?
Kwa muhtasari ningesema hili ni jambo muhimu sana ambalo UNESCO amesema na nchi nyingi duniani zinafanya hivyo. Kwa hiyo kauli hii inatuhusu sana sisi ambao hatujaanza kufanya hivyo, na sababu yake iko wazi.
Ndio.
Katika jamii yoyote, msukumo mkubwa wa mabadiliko ya kijamii na maendeleo wanauleta watu wa jamii ile. Wanafanya hivyo kwa sababu ya maarifa na ujuzi walionao. Kwa hiyo kwenye nchi ambayo ujuzi na maarifa hayo yanatolewa kwenye lugha ya watu wengine, inakuwa wao wenyewe wanajidhuru kwa sababu wanashindwa kufikisha ujumbe wao kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wao watakuwa hawapati maarifa na ujuzi unaostahiki kwa sababu tu ya kikwazo cha lugha.
Ndio.
Kwa hiyo kauli mbiu hii ya Umoja wa UNESCO kwa hakika ni yenye manufaa makubwa na yenye kutakiwa kufanyiwa kazi.
Sawa Profesa. Kitu kingine labda tuseme kwamba UNESCO 2019 walitoa takwimu kwamba lugha 50% ya lugha zote mama ziko katika hatari ya kupotea. Mimi lugha ya mama yangu nimemtaja Profesa Mlawa, rafiki yako, kuna hatari pia lugha yetu ya Kizaramo ikaondoka. Najua kule kusini mwa Tanzania pia inawezekana Kingoni kina hatari ya kuondoka na lugha nyingine za namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Ni athari kiasi gani, hasa madhara kiasi gani kama hizi lugha zitaondoka, hatutakuwa na hizi lugha katika jamii zetu?
Labda nianze na sababu ya lugha kama hizo kuondoka, alafu tuje na athari yake. Sababu ya kuondoka lugha kama hizo ni mchangamano wa kijamii.
Ndio.
Ni kwamba watu wanapoishi katika mazingira ambayo wanalazimika kuchangamana na wengine, basi hizi lugha ndio zinapoanza kupotea.
Ndio.
Afrika Kusini ile Afrikaans inaanza kupotea. Nilikwenda mwaka jana Afrika Kusini, wenyewe wanahangaika watafanyaje kui lugha ile makaburu inapotea.
Na sababu yake ni kwamba, kwa mfano tukizungumza, mfano wangu mimi hapa niko Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, nikitaka kuzungumza lugha ya Kingoni inabidi nimpate Mngoni aliyoko hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa nazunguka chuo kizima, unakuta labda mmoja au wawili, wanafunzi watatu, wanne. Kwa hiyo lugha ile haiwezi kuwa ni lugha ambayo inaweza kudumu kwa sababu mimi sina watu wa kuzungumza nao.
Ndio.
Na ukitaka kuzungumza nyinyi wenyewe inabidi muwe mahali pamoja wote mnaozungumza lugha ile. Kwa hiyo katika utaratibu ambao jamii inakuwa na watu wanaondoka hapa Morogoro, hapa chuoni kwetu, ni vigumu sana kumpata mtu anaye lugha ya mama yake akaweza kuzungumza na wengine wakamuelewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaeleweka.
Ndio.
Hiyo ndio sababu. Kizaramo wewe hapo ukiongea utaongea wewe na Wazaramo wenzio wawili watatu.
Si kama nao hapo.
Lakini vinginevyo inakuwa haiwezekani. Lazima uwe na lugha ambayo wengine wote wanaweza kusikiliza. Hiyo ndio sababu ya kuondoka.
Sasa Profesa, lugha hizi mama zimebeba maarifa mengi asilia na razini kabisa.
Ndio. Ndio.
Athari gani tutazipata sisi iwapo hizi lugha zitaondoka?
Athari na yenyewe iko dhahiri. Lugha inatangamana na utamaduni wa watu. Kwa mfano, watu wale wa ukanda wa pwani, kwa mfano Wazaramo na hivi, atakutajia majina ya kila aina ya samaki, huyu jodari, huyu kolekole, huyu mzia, huyu tasi, huyu nini.
Kole kole, tasi.
Mtu ambaye anaishi katika mazingira ambayo hakutani na samaki, anakutana na kima, anakutana na aina mbalimbali za nguruwe, hawezi akataja majina kama na samaki, sema huyu samaki nyoka manyoka. Sema
Mkunga huyu.
kuna siku moja pale Dar es Salaam kuna mtu kaja pale katoka huko bara kamuona samaki huyu mkunga. Samaki kama nyoka. Yule muuzaji akamwambia, "Wewe toka, unatia nuksi hapa kwenye biashara." Kwa sababu huyu hajapata ku. Sasa hilo inapotea kwa mtu ambaye lugha ile ikipotea maana yake inapotea na. Lakini kwa huyu ambaye anaishi kwenye nchi majabali na hivi, anajua kwa mfano ni Wasukuma wanajua aina chungu mzima ya nyoka. Atakwambia huyu nyoka jina lake, kila nyoka atamtajia, atakutajia na sumu yake na inasaidia nini katika kumtibu mtu katika matibabu na kadhalika. Sasa ikipotea lugha yake na haya vile vile yanapotea.
Na maarifa yanakwenda
Hiyo ndio hatari ya kupoteza hiyo.
ya kupoteza. Sasa kwa ufupi tu kabla tujaje katika mada yetu kuu, kama ulivyozungumza Profesa Njozi vizuri kwamba lugha zote zimefumbata maarifa asilia na razini, na hatari hii ya kupoteza lugha hizi umesema ni kutokana na mchangamano na watu kuamiliana. Zamani unajua Mzaramo alikuwa akimtafuta Mzaramo kumposa, Msukuma anamtafuta Msukuma mwenzie, Mpare kwa Mpare. Lakini sasa hivi unaweza kukuta Mzaramo ameolewa na Mgindo. Kwa hiyo sasa sisi, mimi mama yangu Mzaramo, baba yangu Mgindo, ni muhali kuzungumza Kizaramo au Kingindo.
Ndio.
Kwa hiyo tunatafuta kizazi, tunatengeneza kizazi kipya kabisa ambacho kizazi cha Kiswahili tu, na hizo lugha tuna hatari za kuondoka.
Ndio. Ndio.
Tufanyeje Profesa, hizi lugha tuzibakishe zisiondoke, kwa sababu zina thamani kubwa kwetu?
Kwa ninavyofahamu mimi mpaka sasa hivi kuzibakiza zile na kuziendeleza haiwezekani. Kinachoweza kufanyika labda ni kuzihifadhi kipindi hiki kabla hajatoweka kabisa, ni kwamba watu wafanye jitihada, kwa mfano ya kuandika kamusi.
Ndio. Ndio.
Ikatokea kamusi, kila neno la Kizaramo limewekwa pale kwa tafsiri yake kwa Kiswahili na hivi, itabakia ile katika, lakini kuiendeleza na kwa vigumu. Kuiendeleza labda ufanye kama Afrika Kusini, wana lugha 8 na kila lugha ina kila taarifa habari, kila lugha itumike kwenye lugha mbalimbali.
Ndio.
Lakini wao wamefanya hivi kwa sababu zile lugha zinatumika na watu wa jamii zile, na ili kufikisha ujumbe kwa watu wale inabidi lugha zile zitumike, vinginevyo watakuwa hawana taarifa. Lakini katika mazingira ya Tanzania kwa mfano, kwamba Wavidunda waimize lugha yao, alafu wanani Wandendeule, Wangoni lugha yao, kuzidumisha kitaifa inakuwa vigumu, labda kuzihifadhi kwa sasa hivi.
Ndio.
Mimi najua kwa mfano sisi Wangoni kuna vitabu kadhaa vimeandikwa vya Kingoni. Sasa sisi tunaweza kuhifadhi kwa sababu zile nani vitabu vipo, lakini kamusi zikiwepo vitaweza kusaidia, lakini lugha zinatoweka. Kilatini kimepotea na lugha nyingine mbalimbali zinapotea kwa sababu hiyo.
Ndio, kinakosa wasemaji.
Inakosa wasemaji.
Ndio, lakini kinafutika kabisa.
Ndio.
Profesa, umezungumza vizuri, na hichi ni kitu ambacho bila shaka wazazi na walezi, hasa watu wenye fikra za kimajumui, watakubaliana na wewe. Kuna umuhimu wa kuhifadhi lugha hizi kwa manufaa ya sasa na vizazi vingi vijavyo, kwa sababu anaweza akatoka Msukuma baada ya miaka 60 akakuta hicho Kisukuma chenyewe hakisemwi kabisa, na hakuna mahala ambapo anaweza walau kurejelea. Lakini pia kuna wenzetu wanaishi ughaibuni, waghaibu hawa kina Bubelwa Bandio wanaishi Marekani, watoto wao wanawakuza kule. Nimeshuhudia wakisema Kihaya kizuri japo wako Maryland Marekani. Kuna jitihada zinafanywa, na tusipohifadhi maanake kuna kizazi kitapoteza kabisa historia za babu zao na kadhalika na kadhalika. Sasa tukiacha masuala haya ya lugha, tukichagiza UNESCO kama walivyosema wenyewe, tugeukie sasa Profesa kwenye mada yetu kubwa, hii lugha na elimu.
Ndio.
Mimi ninajua kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa barabara. Ukiangalia uwekezaji kwenye miundombinu, serikali imefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia katika rasilimali watu, lakini pia hata vyuo vikuu mikopo imekuwa mingi sasa hivi watoto wanapata. Najua kuna changamoto ambazo serikali zinaendelea kufanya kazi, lakini kwa kiasi kikubwa yale malalamiko ya wanafunzi yamepungua, na juzi hapa mama mwenyewe ameita ameongeza boom kwa wanafunzi. Hizi ni jitihada ambazo serikali yetu inafanya, lakini kuna jambo hili la lugha ya kufundishia imekuwa kama kizungumkuti. Profesa, wewe unajua zaidi. Miaka mwanzoni kuanzia miaka 980 mpaka 85 kulikuwa na tume ya Makweta akiwa waziri wa elimu iliyoundwa na rais wakati ule Mwalimu Nyerere, ilifanya kazi hiyo, lakini kuna utafiti mbalimbali umefanyika, kina Mlama wamefanya, kina Koro wamefanya utafiti mbalimbali kuhusiana na lugha ya elimu. Sasa hivi Haki ya Elimu inafanya utafiti mbalimbali kuhusu lugha kufundishia na elimu yetu. Profesa, hebu tupitishe katika historia unachokijua tangu miaka hiyo ya 80 mpaka hapa, na tumekwamaje kwenda kupata lugha yetu wenyewe katika kutolea maarifa, na madhara yake ni nini au faida yake ni kitu gani?
Ndio. Ndio. Ninavyofahamu mimi ni kwamba Tanzania ni katika nchi ambazo zilianza vizuri mara tu baada ya uhuru.
Ndio.
Mwalimu Nyerere akatangaza kwamba Kiswahili ndio lugha ya taifa na Kiswahili kaanza kutumika bungeni na barua zote za serikali na hivi na nini ziandikwe kwa Kiswahili, baadaye kuandikwa Kiingereza na kadhalika.
Ndio. Kwa Kiswahili.
Sasa nilikuwa ni hatua nzuri, lakini ubaya wa bahati ni kuwa kwenye elimu ukaondoshwa ule utaratibu ambao waliuanzisha Wajerumani. Wajerumani kwenye elimu walisema watu wasomeshwe kwa lugha zao. Walipofika Waingereza wakasema iwe kwenye elimu ya msingi tu, lakini kuanzia sekondari iwe ni Kiingereza. Baada ya kupata uhuru, sisi tukaamua kufuata utaratibu wa Waingereza kwamba iwe Kiingereza kwa msingi na kwa Kiswahili, lakini ikifika sekondari iwe ni Kiingereza. Sasa hilo limekuwa na matatizo makubwa sana. Kama ulivyosema, zimefanyika tafiti nyingi sana, tafiti nyingi sana zimefanyika za kuona matumizi ya Kiswahili katika kufundishia na matumizi ikilinganishwa na Kiingereza.
Ndio.
Tafiti zote zote, na nikisema zote nakusudia zote, zimeonyesha kwamba manufaa yatakuwa makubwa zaidi kama wanafunzi watasomeshwa kwa lugha ya Kiswahili katika mazingira ya Tanzania. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu ndio lugha ambayo wanaifahamu. Lakini zaidi ya hivyo ni kwamba kuna utafiti mwingine umefanyika sasa hivi, ni miezi mitatu tu, yani tangu kitabu chao kimetoka, na nione nije leo, cha bwana mmoja Mjerumani huyu anaitwa Hans Georg Dilger, ametoa kitabu chake hiki. Katika hiki kitabu anazungumzia swala la, huu ni mpya kabisa, ni mpya kabisa kwa sababu kimetoka Disemba mwaka 2022.
Utafiti mpya Profesa amesema.
Kwa hiyo imekaa Januari hii Februari, sasa leo Machi mosi.
Machi mosi.
Ni kitabu kipya, na katika kitabu hiki ana sura moja maalum, sura ya pili, anazungumzia tu anachosema yeye kizungumkuti cha lugha katika nchi yetu.
Ndio. Kuna kizungumkuti
Kizungumkuti cha lugha. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema kwanza, yeye amefanya utafiti yani katika shule 6 hapa Tanzania, na ni tatu za Waislamu, tatu za Wakristo, sekondari pamoja na huku msingi.
hapa Tanzania.
Amekuja na mambo aliyoyaona. La kwanza ni kwamba uhalisia ni kwamba hao walimu wanasomesha kwa Kiswahili
Madarasani sasa.
madarasani, ingawa sheria inawataka wasomeshe kwa Kiingereza, na mwalimu anayesomesha kwa Kiingereza moja kwa moja yanatokea mambo mawili.
Kwa Kiingereza ndio.
Kwanza, anawapotosha wanafunzi kwa sababu na mwenyewe hajui Kiingereza vizuri.
Lakini la pili ni kuwa wale wanafunzi wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo inabidi ahangaike kwanza kuwaeleza kwa Kiingereza ambacho hawaelewani wote vizuri, alafu baadaye anawaeleza kwa Kiswahili ndio wanapata picha kidogo. Sasa hilo ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo tatizo la kwanza la elimu ya Tanzania aliyoliona ni kwamba ufanisi katika ile elimu kwa wale vijana unapungua kabisa. Maarifa waliokusudia wayapate hawayapati. Kwa hiyo wanarudi nyuma. Lakini la pili, inajenga matabaka. Wako ambao watoto wao wanaweza kusoma hicho Kiingereza vizuri. Sasa wale ndio wanaonekana wameweza kufaulu. Wale wengine wanazuiliwa kwa sababu tu hawajui lugha ya kigeni, na matabaka yale yanajiendeleza. Sasa humu wanasema Kenya wao walifanya mpaka hivi, wamekuwa na utaratibu wa kusomesha kwa Kiingereza.
Ndio.
Na wako watu, baadhi ya watu wanafikiri kwamba Kenya tukifanya kwa mfano mahojiano ya kazi na hivi, wao wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi kwa sababu wanatumia Kiingereza. Lakini utafiti uliofanyika Kenya umeonyesha kwamba wale wanaofanya vizuri ni wale ambao wazazi wao wanatumia Kiingereza majumbani, sio wale wanaosoma shuleni tu alafu wakarudi majumbani.
Ndio.
Wakirudi kwao hakuna kwa akifika nyumbani baba na mama na mtoto wao wale, mtoto anaongea na wazee wake kwa Kiingereza, oh daddy, I would like this, you promised me the daddy. Au ndio wana kidogo wanaweza wakafanya vizuri, na ni wachache, lakini walio wengi wanapata athari zile zile za watu ambao wanakosa ile maarifa kwa sababu sio lugha yao. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa.
Ndio.
Nikija kwenye tume yetu sasa.
Profesa, tutarudi kwenye tume, ngoja tupate mapumziko mafupi, tutarudi kwenye tume. Mfuatiliaji wa Siri ya Sifuri, tunazungumza na Profesa Hamza Njozi, yeye ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulika masuala ya taaluma Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro MUM, hapa mji kasoro bahari. Naitwa Majid Mswahili, hii ni Siri ya Sifuri. Profesa Njozi, sasa tulikuwa tumeishia pale ambapo wanataka kutupitisha kwa tume ya Makweta ile.
Ndio
Mzee Makweta alikuwa waziri wa elimu wakati ule, wakati wa Mwalimu Nyerere.
alikuwa waziri wa elimu wakati wa Mwalimu Nyerere. Mwaka 1980 Mwalimu Nyerere aliunda tume, inajulikana hiyo kwamba ni tume ya rais ya kutafiti mambo yote ya elimu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa maarufu kama ni tume ya Makweta.
Tume ya Makweta.
Tume ile ilifanya kazi yake mwaka 80 mpaka 81. Mwaka 82 ikatoa ripoti.
Ndio.
Kwenye ripoti yake kwenye swala hili la mambo ya lugha ya kufundishia, ikapendekeza kwamba tuhame, yani utaratibu uwe ule ule kuanzia msingi mpaka vyuo vikuu, tutumie lugha yetu.
Ndio kufundishia
Kwa hiyo wakapendekeza kwamba ikifika mwaka 1985 shule zote za sekondari ziwe zinafundishwa masomo yote kwa Kiswahili, na ikifika mwaka 1991 shule za vyuo vikuu vyote viwe vinasomesha kwa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili. Ndio.
Ikapelekwa ile tume kwa Mheshimiwa Rais, ile mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais mwaka uliofuata 1983. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Makweta akiwa waziri wa elimu akatoa tangazo kwenye gazeti la serikali kwamba swala la lugha linabakia utaratibu ule ule kama wa zamani ulivyokuwa zamani.
Ulio.
Na mwaka 84 ile ripoti sasa ikachapishwa. Kwenye ripoti hii rasmi, basi hata yale mapendekezo na yenyewe yakawa yameondolewa. Sasa hili likawashangaza watu wengi sana. Na katika kitabu hicho nakwambia limezungumzwa kwenye kitabu kinasema cha utafiti wa mambo ya lugha na Tanzania kizungumkuti, hilo vile vile limetajwa kwenye kitabu hiki. Watafiti wakawa wanajiuliza kwa nini jambo muhimu kama hili lilipendekezwa kwa shangwe na hivi limeondoshwa ghafla na bila maelezo. Hakuna alitoa maelezo yote. Kwa hiyo hatujui nani alikataza, nani alizuia, nani alisema mfute. Lakini tunakisia kwamba yawezekana mamlaka iliyounda tume ndio mamlaka ambayo imetoa hili. Lakini kwa nini baadhi ya watu na wengine kutoka ni wanachuoni ya Mazrui, Alamini Mazrui wa Nairobi na watu wengine wanakisia kwamba kuna mambo matatu. La kwanza, wakati inatolewa kauli ile ya kuzuia Kiswahili ni wakati ambapo Tanzania ndio ilianza kujiingiza kukubali masharti ya IMF, ambayo ilikuwa kuna masharti makubwa sana magumu ya mambo ya kufuma upya uchumi na kadhalika.
Lakini pili, katika kipindi kile vile vile Tanzania ilikuwa na hali ngumu sana ya kiuchumi yenyewe. Sasa miongoni mwa masharti yaliyotoka ni hayo, lakini kuliandamana na kitu kimoja ambacho shirika lile la misaada la Uingereza baada ya kufutwa kwa sera hii likatoa mabilioni ya mapesa Tanzania ya kusaidia walimu wajifunze Kiingereza ili waweze kufundisha, kwa sababu tume ilionyesha wazi kwamba walimu wenyewe Kiingereza hawakijui na wanasomesha na wanaosomesha na wenyewe hawajui. Kwa hiyo ikaonekana Tanzania ilipata msaada na wametaja mabilioni ngapi zile nani pound ambazo tuliletewa. Sasa hapa mimi nataka nitie nukta moja.
Kama sasa profesa, tuseme kwa msemo wa Kiswahili kwamba waliona Waingereza kuna uzia mahala wakaamua kupenyeza.
Na sasa sababu gani ya kufanya hivyo? Bahati nzuri tunayo majibu wenyewe, wanasema wenyewe au ambao wanasema wenyewe. Kwenye ripoti ya ili wanaita wenyewe za kistratejia za nchi mbalimbali za kimkakati za Uingereza na Marekani.
Za kimkakati eh?
Sasa ya Uingereza wanasema wao, moja ya mambo ambayo yanawapa mamlaka makubwa duniani yako mengi. Kwa Uingereza wanasema moja ni mambo ya mpira, kwamba mpira unapochezwa ligi ya Uingereza ni watu milioni 40 na kitu wanaangalia na nini, lakini ikija kwenye jingine, kwenye lugha, lugha inaingiza 40% ya pato la Uingereza,
Lugha maarufu, ligi maarufu 40%.
lugha ya Kiingereza kwa kutumika sehemu mbalimbali duniani. Sasa anapoanzisha mtu mmoja utaratibu kama huu, alafu akaambukiza na wengine, pato hili linaweza kupotea. Lakini na Marekani yuko bwana mmoja maarufu sana anaitwa Brzezinski. Huyu alikuwa mshauri wa rais wa Carter, Jimmy Carter, mshauri wa mambo ya kisiasa. Ameandika kitabu chake kinaitwa The Grand Chessboard. Sasa mle anasema moja ya nguvu tulionayo sisi, 70% ya watu duniani wanaangalia sinema za Hollywood, za Marekani.
Za Kimarekani.
Alafu akasema hakuna baraza la mawaziri katika nchi yote duniani ambayo halina mtu ambaye amesoma Marekani. Kwa hiyo haya mambo yanatupa sisi uwezo mkubwa wa katika miongoni mwa nguvu tulizonazo katika kutawala dunia.
Dunia.
Sasa utaona wazi kwamba wao wenyewe wanaona kama kuwa na lugha ile katika muundo huo ni kwamba ni moja ya sababu ya nguvu walizokuwa nazo kwa hizi nchi.
Ndio.
Wanapata pesa, lakini vile vile ndio hizi fikra kwamba mtu akitaka kuajiriwa hawezi kuajiriwa mahala isipokuwa juu ya Kiingereza.
Unakipima Kiingereza kwanza.
Wakati nchi zote zipiga hatua, Japan, Ujerumani, nchi zingine zote hizi hapa Korea sasa hivi na sehemu zingine hawatumii Kiingereza na wanapiga hatua.
Sasa profesa, unatofautishaje kati ya ujuzi wa mtu kumudu lugha na uwezo wake wa akili? Kwa sababu dunia inatumia, baadhi ya watu wanatumia kipimo cha mtu akili ya binadamu, kipimo chake ipo kwenye Kiingereza.
Ndio.
Unatofautishaje hii?
Lakini inakuwa ni jambo ambalo halina ugumu, kwa sababu mtu yote aliyekwenda China, wafanya biashara wote waliokwenda China watakwambia kwamba wale watu hawajui Kiingereza. Mimi nilikwenda China mara tatu mara nne hivi. Ukienda dukani Mchina anakimbia, anajua kwamba huyu sasa anakuja hapa Kichina hajui. Sasa itabidi aongee Kiingereza na mimi Kiingereza sijui, itakuwa vurugu. Anakukimbia dukani. Lakini ukianza kuonyesha kama vile unajua Kichina, wanakugombea wote. Haiwezekani. Elimu makusudio yake sio watu kuajiriwa. Hawapigi watu hatua katika nchi zote hizi kwa sababu wameajiriwa. Wanapiga hatua kwa sababu wanakuwa na maarifa na ujuzi wa kuweza kutumia rasilimali zao kubadilisha maisha ya raia wao na raia nani na raia wao.
Sio kuajiriwa.
Sio kwa sababu ya kuajiriwa.
Kwa sababu kuna hofu profesa, hizi ajira za kimataifa kama hatujui Kiingereza tutazipoteza. Wengine wanadhani kwamba wenzetu wa Kenya na nchi nyingine wanazipata hizo ajira za kimataifa kwa sababu uwezo wao kujieleza kwa Kiingereza, na wanasema tukiacha Kiingereza tukikitupa tukaenda kwenye Kiswahili manake hatuwezi kupata ajira hizo za kimataifa.
Tujalie kwamba ni kweli, tujalie ile kauli yao, maana tusiende wala nani tukakubishana, tujalie kwamba ni kweli. Watu wangapi Tanzania? Tuna hesabu yetu ya juzi inaonyesha tuko milioni ngapi?
Milioni 60 na ushehe.
62, 60, watu milioni 60. Watu wangapi katika hao wataajiriwa kwenye taasisi za kimataifa ambao kwa sababu yao turekebishe sheria nani taratibu zetu kwa maslahi ya hao wangapi?
Sera ya lugha watakuwa wachache sana.
Ajira katika mwajiri mkuu katika nchi yetu na nchi zingine zote ni serikali.
Serikali.
Na serikali inawaajiri watu kama 500,000 hawafiki milioni wanaoajiriwa na serikali, na huyo ndio mwajiri mkuu, au wengine anawaajiri nani? Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye hayo maarifa ni kwamba watu wanapata ujuzi unaowawezesha kutumia rasilimali za nchi zao kwa manufaa yao wenyewe, lakini sio kwamba ile kwamba kwa mfano nchi yetu inatoa uhuru wa kila mtu kusafiri, ana haki ya kusafiri anakokwenda.
Ndio.
Hivyo Tanzania wangapi wanasafiri nje ya nchi?
Si wengi kwa kweli.
Lakini ile haki ipo. Sasa usitumie haki ile ya kusafiri nje ya nchi kwamba napata tabu kule, ikawa watu wote hawa
Haki unawaumiza kwa maslahi.
unawaadhibu kwa sababu ya hawa wachache ambao. Na kama mfano mzuri, tulikuwa na tatizo la COVID hapa.
Tukimaliza ndio.
Kwa nini wasieleze namna ya kinga na kila kitu kwa Kiingereza ili watu namna ya kupambana na COVID na nini, au kwamba uviko unataka watu wapate mazao mazuri, wenzetu huko huwa wanajua Kiingereza wanafanya walima vizuri.
Namna ya kupambana na uviko.
Kwa nini usitumie Kiingereza kuelezea hao wakulima?
Watu wakulima watakuelewa kweli kwa Kiingereza?
Au kuwahutubia tu mkutano ukaambia bwana, hutubia wale watu, unaweza unahutubia kwa Kiingereza.
Kwa sababu ndio naamini kwamba ndio lugha.
Kwa ndio lugha ambayo kidogo ni nzuri, ambayo ukieleza utaweza kueleza vizuri kwa ufasaha.
Yaani uende bwana Lumango kahutubie kwa Kiingereza? Au pale na minywili pale kwa Kiingereza.
Haiwezekani. Ukweli ni kwamba mwaka mmoja, niseme tu mfano, katika siku nilipata maumivu makubwa sana. Kulikuwa na mkutano huwa mambo ya lugha. Sisi tulitawaliwa na Waingereza wa mwisho, lakini na vile vile Malaysia hivyo hivyo walitawaliwa na Uingereza. Sasa katika kikao kimoja ambacho nilikuwa nahudhuria kule Malaysia, kasimama bwana mmoja anasema, katika jambo linalotustaajabisha sisi wale wa watu wa Malaysia, tukienda Umoja wa Mataifa, wale watu mahodari wa kuzungumza lugha za watu wengine wako Afrika. Unakuta Mwafrika anazungumza Kifaransa kuliko Mfaransa mwenyewe, na nani vile vile Kiingereza hivyo hivyo, lakini na ndio wanatembeza nani bakuli za kuta kuomba misaada.
Na anaona fahari
Sisi tulitawaliwa na Mwingereza, wanasema wale wa Malay.
wa Malay.
Siku alipoondoka asubuhi, tulibadilisha mitaa yote tukaweka nani, maana alikuwa sema nani avenue, sijui road, sijui nini, yote tukaweka siku ile tukabadilisha tukaweka kwa jina la kwetu. Wale lugha yao ni Jalan. Yani badala ya kusema avenue, yani sijui this Morogoro Road, sijui sema barabara ya Morogoro. Sasa mnashangaa na kwenda kwenye nchi zao, na wakatoa mfano wa nchi yangu. Tumetoka kwenye nani hapa tunapita nani Dar es Salaam, kila mahala tunaona road. Hivi nyinyi kwenye lugha yenu hata neno barabara hamna? Yaani mpaka mseme road, alafu doctor dispensing nani sijui nini ya dawa, kila kitu. Kwa nini mnafanya hivyo? Ili we nini? Sasa tena namna ya
Prof, tumalize msimamo wako sasa, tufundishe kwa Kiswahili, Kiingereza, na kama msimamo wako manake hizi lugha nyingine tutafanyaje?
sawa sawa. Mimi nachosema ni kwamba na nataka kutumia nachosema. Huyu mwenyewe anasema utafiti wake kama asingejua Kiswahili asingeweza kufanya hapo, kwa sababu watu Kiingereza hawajui. Kwa hiyo amejifunza Kiingereza japo yeye Mjerumani na kaweza kufanya utafiti hapa, anasema vinginevyo nisingeweza. Watu watajifunza lugha nyingine. Kujifunza lugha nyingine ni kitu ambacho kinakupa uwezo mkubwa wa kuwasiliana na watu wengine, ili halina wasiwasi wote. Lakini kusomesha watu wako, wasomeshe kwa lugha yao wanaijua, kwa sababu mtindo huu wa kusomesha kwa muundo huu ni kwamba watu wengi unawaweka katika, unajenga matabaka, halafu unaendeleza matabaka ya watu wachache ambao ujuzi wao sasa ni kwa ajili ya manufaa haya ya kuongea na watu wengine, na sio ujuzi wa kuweza wao kubadili maisha ya watu wao.
Wanaojua. Sawa Prof. Asante sana. Hapa chuoni kwenu mna lugha ngapi mnawafundisha wanafunzi?
Mfano mmoja ni hapa kwetu. Sisi hapa tunafundisha Kiswahili, tunafundisha Kiingereza, tunafundisha Kifaransa, tunafundisha Kichina. Na tunataka tuanze na Kiarabu.
Kiarabu mnacho?
Na Kiarabu. Na tunataka tuanzishe na hii Kihispania. Lakini ndio bahati mbaya nani hatukuweza kupata walimu wa kutosha. Lakini ili wanafunzi wanapojua Kiswahili, anajua Kiingereza na lugha nyingine, anajua Kiswahili, anajua na kila. Na ilitusaidia vijana wengi wale ambao wanajua Kiswahili na Kichina wanafanya kazi kwenye makampuni ya China, wanafanya vizuri huko, na wanaojua Kiswahili na Kiarabu, Kiswahili na wanaweza sasa walivyofanya nchi zingine, kwa mfano Malaysia, mfano unaotoa, utahitajia wewe kufasiri hizi hazina za elimu kwenye lugha nyingine, kwenye lugha yako, na unafanya hivyo ukiwa unajua lugha ile na hii.
Ndio.
Lakini kwanza watu wako usiwalazimishe ukawatesa watu wote kwamba hamna kupata maarifa mpaka ujue lugha ya mtu mwingine. Inakuwa ni kitu ambacho hakifai.
Profesa, nakushukuru sana. Tumekuwa na wakati mzuri wa kuzungumza katika Siri ya Sifuri.
Nikushukuru.
Shukrani sana kwa kuja.
Asante sana, asante, asante.
Mtazamaji wa Siri ya Sifuri, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kama nilivyokujuza, mambo yana mambo yake. Sasa haya mambo yakipata mambo yake yanakuwa mambo. Kama unavyoona Profesa Hamza Njozi, yeye ni gwiji akikuleta katika historia ya elimu yetu na tajriba, mtu mwenye tajriba kubwa na mtu mwenye kuzungumza vizuri, mngoni huyu, lakini unaona anamwagika, unaweza ukafikiri amezaliwa Bagamoyo pale kwa mzee Kikwete, lakini mngoni huyu, bombi hii, nyombi hii, tulikuwa tunazungumza naye hapa, na hii ni Siri ya Sifuri. Sitajaribu kukuachia siri ambazo zimefumbatwa na sifuri. Ukitaka kujua thamani ya sifuri, pata alama moja katika mtihani wa mwisho, ndio utajua sifuri ina faida gani. Ukiweka sifuri kushoto utakuwa una moja ile ile, lakini sifuri kuhamishia kulia utakuwa umepata 10. Naitwa Majid Mswahili, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.